Salimia sana, amekupea mkono hivi, amekupea mkono hivi, then anashika anashtuka. Unaona ni kama I expect kitu kama hiyo. Watu wengi wanakwambia, "Ah, na wewe ni mrembo, unaweza je kuwa na mkono kama hiyo?" Mimi naitwa Brightstar Kasyoka, na miaka 23, nilizaliwa Mwingi na nimelelewa na babu na nyanya yangu. Nilipokuwa naelekea miaka 2 nikaumia. Nilikuwa nacheza na watoto wengine alafu nikarushwa kwa ile bembea. So niliporushwa kwa bembea nikaangukia jiwe. Kuna jiwe iko hapo karibu na kwetu. So nilipoenda hospitali nikafungwa vibaya. Sasa nikakaa hivyo na nikapona, lakini ilibaki ikakuwa ni kama ni baraka kutoka kwa Mungu, kwa sababu hiyo ndio kitu ilifanya niende shule nikiwa mchanga kabisa, ndio nijifunze kuandika na mkono ya kushoto. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunapaswa kuanza biashara na yeye, lakini yeye akaanza mbele yangu. Lengo yangu kubwa ilikuwa kuingia media, sikuwa kufanya hii kazi. Basi nilikuwa najifunza juu sasa nikuwa niache kukaa kwa nyumba. Sasa yenye nilijifunza nikajua kuhusu fabrics, nikajipata nauza kwa sababu watu walikuwa wananunua. Mtu akiingia tu nimuongelesha nipate mimi atanunua usiku. So nika realize niko na kiwango ingine sikuwa najua ya kuongelesha watu na nikaomoka. Kama msichana mdogo kwa biashara, nilichukua muda kwa watu kunichukulia kwa maana. Sasa hata siku hizi mimi naambianga watu, mtu akiniuliza hii kampuni ni ananimwambia mimi ni secretary. Sasa nacheza na wao kwa sababu nikichukulia kwa ugumu ni mimi nitaumia. Nina wafanyakazi wenye ni wakubwa wangu, wote wananipa heshima kwa sababu nawabeba vizuri na nawapea heshima na nawabeba kama wakubwa wangu hata kama ni mimi nimewaajiri. Nikikosea wananikosoa, wakikosea na wakosoa, na hiyo imetusaidia sana.
Unaweza kuwa umemess, makosa huwa inatokea kwa ufundi, umekata nguo na huenda measurement hazikuwa hizo, so yeye atakuja asema, "Ah, ni sawa, wacha tununue material nyingine," alafu ananunua material nyingine, mnashona, inaenda. Lakini ingekuwa mtu mwingine kwa field kenye tumewahi fanya, mwisho wakati wa malipo anakukata, lakini yeye huwa mind vitu kama hizo.
So mamangu alinipata akiwa mdogo, bado alikuwa mchanga, na sasa nikaachwa na babu na nyanya yangu, so wakanichukua kama mtoto wao. Ilikuwa imefika mahali nikakuwa ni kama nimemkata maishani yangu, 'cause hata wakati mwingine nilikuwa siko naye, nilikuwa nasema amekufa. So ilikuwa imefika ile nimemweka ni kama hayupo. Kwa sasa uhusiano wangu na mamangu nimemsamehea, sina uchungu. Na namsaidia pia. Sasa sisi ni nangoja sana sasa ile time sasa tutakuwa marafiki, tuanze kupiga picha pamoja juu tunafanana.
Una mchumba?
Bado. Niliiweka kando. Najua mimi nataka maisha poa, nataka nikipata mtoto naweza kuwa na pesa nikae nao kwa nyumba na bado niwasaidie. So nimekuwa kwanza sasa hivi kutafuta pesa. Hii maisha ni kujituma. Hakuna mtu atakuja kuokoe. Unajua nafikiria tukiwa wa vijana wadogo huwa tunafikiria ni kama familia yetu ndio inangoja itusaidie. Unajua baba na mama wakufanya sijui nini nini, lakini ujue wazazi wako walishaishi maisha yao, sasa ni wewe unaishi maisha yako. Ukishajua hiyo kitu, utakuwa unaishi maisha bila kungoja mtu yoyote akusaidie.